Hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Kumekuwa na maswali mengi sana ikielekea upande wa Simba Sport Club kwamba kama wamebebwa hivi, hasa kwenye swala zima la ratiba ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa sababu hadi sasa hapa katikati watakuwa na mchezo hadi tarehe 7 ambapo watacheza mchezo wa CRDB Federation Cup. Sasa maswali yamekuwa mengi, lakini taarifa tu ya uhakika ni kwamba ratiba hiyo imekaa vizuri mno, kwa sababu Simba baada ya kumalizana na mchezo huu ambao atakuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam, atalazimika kuanza safari ambapo katika safari hiyo michezo yote mitatu atakuwa away. Yes, sijakosea, ni hivyo, michezo yote mitatu atakuwa nje ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao anaotumia kama uwanja wake nyumbani. Sasa ratiba ya mnyama Simba iko hivi. Machi 11 atasafiri kuelekea zake pale Singida katika dimba la Airtel Stadium ambapo watakuwa mgeni wa mchezo huo dhidi ya Singida Black Stars ambao kesho watakuwa na kibarua dhidi ya Young Africans. Maana yake kibarua chao dhidi ya Young Africans kitamatika, wanajipanga tena kumsubiri mnyama tarehe ya 11 mwezi Machi, ambapo Singida watakuwa kama kawaida pale uwanja wa Airtel Stadium pale kwa Mtipa pale, anazungumzia Singida. Lakini nje na hapo naam, lakini baada ya mchezo huo Simba atakuwa na mchezo mwingine dhidi ya TRA United, mchezo ambao utachezwa Machi 14. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo mnyama Simba yuko nazo, lakini nje na hapo atatakiwa asafiri. Itategemea sasa TRA United watachezea wapi, kama ni Arusha, kama ni Tabora, kama ni wapi, basi ratiba itakaa vizuri. Lakini Machi 19 watakuwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji, ambapo Pamba Jiji watakuwa nyumbani, wanakawe kama wana TP Lindanda, watakuwa pale CCM Kirumba pale Mwanza kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sport Club tarehe ya 19 ya mwezi Machi. Kwa kama ulikuwa na maswali mazito kuhusiana na ratiba ilivyo, basi nikujuze ama nikufahamishe kwamba ratiba ya mnyama Simba imekaa hivyo, hasa kuelekea mechi tatu ambazo watakuwa away zote za ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Kwa sasa ana mchezo mmoja tu mbele yake ambao unamsubiri kwa wiki hii. Kwa usishtuke wala usishangae, mechi tatu zinamsubiri away. Yapo mengi ya kimichezo, endelea kusalia na Kemgongo TV, lakini zaidi na zaidi endelea kuwa mwanafamilia.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.